We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mtakuwa Gulf. Mumesikia ile news ya kule Museveni kwa Uganda. Ati Museveni ako critical condition. Hii hata critical condition ituhusu. Yenye inatuhusu saa hii, tunataka tuzike baba yetu Raila Amolo Odinga. Tunataka tunde to fix nation huko Tanzania. So saa hii Museveni, wewe kufa tu hata ukitaka. Hata ukufe usikufe. Saa hii usitupe pressure Museveni. Usitupe pressure. Sisi tuko na depression, tuko na pressure. Tunataka tunde to fix nation kule Tanzania. Tumeshapewa nini, tushapewa wanasemanga aje, tushaletewa barua. Twende to fix nation kule Tanzania. Tunataka to fix nation, tunataka tuweke kidole date 23. Sisi huku tunapambana na mtu wetu Raila Amolo Odinga baba yetu, tumuzike leo, which is leo ni Sunday. Leo ni Sunday. Siku mbili twende Tanzania, twende to fix kule nation. Sasa wewe unakuja na critical condition zako. Wewe usikuje hapa unataka kupelekwa India. All we know that India yenu ni hapa Kenya kwetu. Nyinyi hamna India. Hamwezi ku afford India. India wa Kenya ndio wana afford. Sasa nyinyi hamwezi afford India. Nyinyi mkikufa mletwe hapa Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Kenyatta Hospital, Women Health Hospital. Hiyo ndio hospitali yenye inafaa itibu Wauru wa Kaguta wa Eru wa Museveni. So anasema yeye amezaliwa born 1941, whereby Kaguta wa Museveni na Raila Amolo Odinga, Kaguta wa Museveni ni mkubwa. Na hata hiyo sio shida. Wadaku, acheni niwaambie, Kaguta wa Museveni alituma rambirambi zake huku Kenya, whereby Kaguta wa Museveni na Raila Amolo Odinga hawaelewanangi. Hawa tu ni maji na mafuta. Kuna siku Raila Amolo Odinga alisema Kaguta wa Museveni alimpiga. Na ile siku yenye Kaguta wa Museveni ataweka kichwa chini hivi na tuhakikishe, unajua hii story za mkufi amekufa. Ile siku yenye tutajua tu kweli Kaguta wa Museveni hapumui, ndio sasa tunafufua. Tutafufuanga za kitambo, tutaleta. Tunaletanga za kitambo. Sisi hata ya 1902 hata tu kuko tumezaliwa, tutaileta. You get it? So hizo story nimesikia on X ati oh, Kaguta wa Uhuru Museveni yako critical condition. Ni Raila Amolo Odinga hautaki kuja kuzika. Na hata si lazima ukuje uzike baba. Wewe ulituma rambirambi zako na rambirambi zako zilipokelewa. Sio lazima ukuje uzike baba yetu. It's not a must. Samia Suluhu alituma salamu, watu walituma salamu, wale watu wenye walikuja wametosha. So wewe kaa Uganda, fix your nation. Fix your nation Museveni. Unataka tukupatie kura tena. Just fix your nation. Ukishamaliza kufix your nation, sisi tunataka kwenda kufix Tanzania. Tanzania walituombolezea, Tanzania walituimbia, Tanzania wamelia na sisi. So lazima tuende kule Bongo tukafix nation. Tujue aje tunarudisha Samia Suluhu ama tunatafuta suluhisho ingine. Kama tutarudisha ule Suluhu ama tutatafuta suluhisho ingine. Tuko na two option. Either tuweke turudishe Samia Suluhu ama sasa tuvotie Samia Suluhu officially. Sasa akwe the president of Republic of Tanzania. Sasa officially. Unajua yeye sasa ni replacement. Huyo si president, huyo ni replacement. Ndio maana unaona hizi vitu vingine anatuma sasa. Yeye si president, yeye ni replacement. Sasa tunataka to fix nation huko. Date 23 tunaenda ku fix nation. Sasa ndio tujue sasa tumesha fix nation Tanzania. Tunarudi kwetu sasa Kenya, ndio tujue kweli Kaguta wa Museveni amekuwa mkufi. Ndio tuanze program mzee. Utatupeleka mbio. Sisi hatutaki mbio. Mbio za sakafuni hatutaki. Juu Waganda wata survive bila sisi, juu lazima sisi tuingililie. Sisi ndio tunaongoza mstari wa mbele. Naona sisi ndio tulikupost. Waganda wana shughuli na wewe mkuu. Sisi ndio tutakupost na sisi ndio tutakutrendisha. Sisi wa Kenya. Juu sisi ni wanga tuna fix nation zote. Tuna fix Uganda, tuta fix Tanzania, tu fix Nigeria, tu fix Congo, tu fix Burundi. Sisi ndio kichwa yenu. Sisi wa Kenya, yani wanasemanga capital city of Africa ni Kenya. So sisi ndio kichwa. Lazima tujue Museveni tunamtrendisha ama tumtrendishi. Tukiamua kukupost na kupost. Tukiamua tutakupost tutakupost. So Raila ni anajiita je Museveni Kaguta, wewe relax. Baba relax. Usikufe.
Usikufe saa hii, hata usiende kwa hospitali, hata tutaki kusikiza ni saa tu uko critical condition. Juu huwezi fikia baba yetu, huwezi kufanyiwa venye baba yetu amefanyiwa. Bado we bado. Nani atakusimamia? Unajua sisi huku tuko na control, tuko na commander in chief mwenye ana control. Sisi huku tuko na commander in chief mwenye ana control, which is ni William Samoei Ruto ndiye ana control everything inafanyika, apeane maeroplane, abebe mkufi, afanye kila kitu. Hiyo ni gharama ya Ruto, sio gharama yetu. Sisi ni kumsupport tu na kumtrendisha na kumpost na kumsupport. But yeye ndio king, yeye ndiye anafanya kila kitu. Sasa we kule Uganda utafanyiwa na nani mkuu? Ni hao watu wako wa cabinet ndio watakusaidia. Sasa wewe relax. Relax Museveni, huwezi kuafford India. Wewe kaa Uganda, ukizidiwa kuja Kenya tukutibu. Lakini si ati uende India. Mzee, huwezi kufia India utrend. Sisi tunajua sisi mtu wetu alikufia India. Inakuanga Kenya peke yake. The only Kenya is the capital city of Africa. Mahali mtu akienda mahali akikufia huko ana trend. Juu tunajua kufix nation yetu. Sisi tunakuanga online 24/7, tunafuatilia. Unaona mpaka ndege yetu tulitrack. Tuko huku Museveni lakini tuna track. Hiyo ndege imefika saa ngapi? Hii imefika wapi? Hii imeshaanza kuland, ina land saa ngapi? Yani imagine we are just tracking our body. Tuna track Raila wetu, tuna mtrack. Yani tujue asidisappear huko kwa mahewa. Asijaribu kudisappear huko kwa mahewa. Lazima arudi nyumbani. Tuone, tuhakikishe ni Raila, ni baba yetu, ni anko, ni guka. Juu huyo ndiye amefix nation. Huyo ndiye amekuwa kichwa chetu. So Museveni Kagutu Waweru. Hizo news tunasikia Twitter. Baba relax. Wewe kula matoke, wewe kunywa uji, wewe kula ugali, wewe kula samaki, wewe kula nyama, wewe relax. Wacha tu fix Tanzania. Tukitoka Tanzania sasa ndio tukuje tujue sasa tu decide. Tu decide ni wapi tunaenda. Juu sisi wote tushatekwa nyara na wabongo, tunataka tuende tuwasaidie. Alafu unakuja na critical condition yako. Mzee utakufa tukuweke kwa mochari tukusahau. Kwanza tuende tu fix nation ya Tanzania ndio turudi. Anyway, juu hiyo story mzee, lazima tutakuongelelea. Ukuwe mzima tunakuongelelea, ukuwe mkufi tunakuongelelea. You are our responsibility. Wewe ni baba wa Uganda, wewe ni baba wetu pia. Lazima tukuongelelee. Ukufe saa hii all dunia mzima. Ufanye nini? Tutakuongelelea. You are our king. Wewe ni baba yetu na lazima watoto waongelelee baba yao. Baba yao alikuwa hivi, baba yao alikuwa hivi. So lazima tukuongelelee Museveni. But for now ango, unataka kukua mkufi. Ango relax. Usikuwe mkufi. Kula matoke, kunywa chai, fanya kila kitu, bas. Ango, sisi tunataka kwenda kufix nation nyingine. Tukitoka kwa sasa tukikufa, tuko right ya kutrendisha because sisi ndio tutafanya utrend kabisa, hata at least watu wakujue. Without sisi, ango, utakufa leo, wanakufanyia mazishi yako ya chini ya maji, wanakuzika. So lazima tena tu decide huyu wetu anaenda ama endi. Juu maybe atakuwa amechoka, juu simpea kazi ngumu. Usipea baba yetu Uhuru na mwenye amebaki baba yetu wa kambo. Usitupee baba yetu wa kambo kazi imebakia ngumu. Juu baba yetu wa kambo mwenye amebakia kazi yake ni ngumu sahi. Anataka relax. Alafu tunatusikia ati Uganda. Hey! Abeg tunatuma tu rambi rambi. Anyways, ni udaku tu. Sina ubaya. Haram.